Last kuna mahali tulimalizia pale inasema waufuatao mwili, waufuatao mwili. So wacha tuifanye kama part P. Hii tutaita part 2. Haleluya.
Amina.
Hii tutaiita part 2. Waufuatao mwili part 2. Waufuatao mwili part 2. So tulikuja kupata kwamba somo nini, sheria ya Roho wa uzima. Maana tulikuwa katika Roman chapter 8. Roman chapter 8 verse from verse 1. Inaposema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima. So tumeona kwamba ndani ya Kristo kuna sheria ya Roho wa uzima ambao inatenda kazi katika waamini. Haleluya.
Amina.
Sheria ya Roho wa uzima inatenda kazi ndani yetu. Inatenda kazi kwa yote ambaye anamwamini Yesu. So sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu, mwamini kwa asili ni wa rohoni. Mwamini kwa asili ni wa rohoni, na maanake kwamba yuko katika mapenzi ya Mungu, anampendeza Mungu kwa sababu amesaliwa na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
So mwamini aitwi anayefuata mwili. Mwamini aitwi anayefuata mwili. Yeye anaitwa anayefuata Roho, kwa sababu amesaliwa na Roho, ama kwa sababu Roho anakaa ndani yake, Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, Roho ya Kristo inakaa ndani ya mwamini. So hivyo katika muktadha huo Paulo alikuwa anaongelea asili mbili, maana tuliona amezungumza mara mbili kwamba kuna wale waufuatao mwili na kuna wale wafuatao Roho. So tumekuja kujifunza kwamba Paulo alikuwa analenga kitu kinaitwa asili, alikuwa anazungumzia asili mbili, utu wa ndani. So katika muktadha tumeona kwamba Paulo alikuwa anazungumzia asili mbili, ya mwilini na ya rohoni. Alikuwa anazungumzia asili mbili, ya mwilini na ya rohoni. So Paulo specific hakuwa anazungumzia watu, yani hakuwa anazungumzia waufuatao mwili kama watu individual, yani kama mtu. Alikuwa analenga asili iliyo ndani, asili, utu wa ndani, ambao kwa mwamini ule utu wa ndani ulisulubishwa, akaumbwa akiwa sasa ni kiumbe kipya. Utu wa kale, utu uliokuwa katika dhambi, huo utu ulifanya nini? Ulisulubishwa kwa ajili ya dhambi. So aliyeamini na asiyeamini sio kuwa male, yani Paulo alikuwa anazungumza kwamba wa mwilini na wa rohoni. So aliyeamini na asiyeamini sio kuwa wanaowasa yani haya niseme hivi, Paulo anapozungumzia kwamba wa mwilini, lengo lake haswa hakuwa anamaanisha wanaowasa material things kama manyumba, hakuwa wanawasa vyakula. Yani lengo lake anaposema wanaofuata mwili, hakuwa anamaanisha wanaowasa vitu ambavyo ni vya duniani. Lengo lake alikuwa pale, si wale wanaowasa biashara. Yaani amaanishi lengo lake alikuwa linalenga ati kama wewe unawasa biashara vikubwa, sijui ununue gari, uchenge makorofa, sasa tutakuita wa mwilini. Paulo hilo si lengo lake. Haleluya.
Amina.
Unakuwa wa mwilini kwa namna ya kwa jinsi ya asili. Unakuwa wa mwilini kwa kuwa una asili ambayo bado haijafanywa upya, bado hauchaamini. Asili ambayo ni ya mtu ambaye hachaamini, asili yake inakuwa bado iko katika dhambi, ni utu ambao ni wa kale, utu wa zamani. So Paulo hamaanishi kwamba wewe ukiwa wa mwilini ndio yani ati wanaowasa wanawake. Kama unawasa wanawake sana ati wakuita wa mwilini. Hapana. Si wanaowasa mashamba utawaita wa mwilini, na wanaowasa kuhubiri ama kumwimbia Bwana ama kuomba mambo ya mbinguni mta wote uwaite hao ni wa rohoni. Yaani Paulo hilo si lengo lake.
Ati sasa kama wewe unawasanga tu Biblia, neno la Mungu, kuimba, kutumika, kuhubiri, kubeba viti, sijui nini. Yaani wewe unawasa hiyo tu kazi ya Mungu, tutasema ati sasa wewe ni wa rohoni. Hilo si kile Paulo anazungumza. Kama wewe hauwasi mambo ya kuhubiri, unawasa sana mambo ya kununua vitu, biashara ipanuke, sijui ufanye nini, uinuliwe. Sasa wewe tukuita ati huyu ni wa mwilini. Hili si lengo haswa la Paulo. Haleluya. Paulo hakuwa pale. Tunapata kwamba mwamini anaweza kutembea kama mtu wa mwilini. Mwamini anaweza kutembea kama, anapotembea kama haimaanishi yeye ni wa mwilini. Nafikiri tunaelewa hapa pale. Mwamini anaweza kutembea kama, nimetumia jina kama, kama mtu wa mwilini, japo asili yake si wa mwilini. Mwamini anaweza kutembea kama mtu wa mwilini, japo asili yake si wa mwilini. Hiyo inawezekana kabisa. Mwamini anaweza kutembea kama mtu wa mwilini, japo asili yake si wa mwilini. Yaani anaweza kuexhibit, yaani anaweza kuika tabia, anaweza akaika tabia ya mwilini, anaweza akaika tabia ya mwilini, lakini tunapata kwamba asili yake bado inakuwa ni ya rohoni. Anaweza akaika tabia ya mwilini ama akakopi kitu, yaani akakopi asili ya mtu wa mwilini, ama akakopi asili, yani tabia ya mwilini, lakini yeye bado anakuwa ni wa rohoni. Ijapokuwa mwamini yupo mahali ambaye anaenenda kama mtu wa mwilini, tunaelewa kwamba bado anakuwa ni wa rohoni licha kuwa anaenenda kama mtu wa mwilini. Kwa kuwa utu wake wa nje unaendelea kufanywa upya na neno la Mungu, bali roho yake ni kamili na iliyo moja na Kristo. Paulo anasema kwamba Warumi 12:2, Paulo anasema kitu, anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Anaposema kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mkeuswe kwa kufanywa upya nia zenu. Maanake mwamini anaweza akaika, msifuatishe namna ya dunia hii, anaweza akaika udunia, akaika mambo ya dunia hii, akatembea kama mtu ambaye ni wa dunia hii, akatembea kama mtu wa ulimwengu. Na yeye tunaelewa kwamba maandiko yanasema mwamini si wa ulimwengu huu. So anasema mkeuswe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua katika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. So mwamini anaweza akaika tabia kama ya mtu wa mwilini na akaenenda kama mtu wa mwilini, ingawache yeye si wa mwilini. Yeye anabaki kuwa ni wa rohoni na aliye na roho moja pamoja na Kristo. Paulo anaongea na Wakorintho. Paulo anaongea na Wakorintho, anasema ndugu zangu, mimi si kusema nanyi kama, unaona, kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini ama tabia ya mwilini ya. Paulo anatumia mambo haya kuwaeleza hawa jamaa. Paulo anatumia lugha fulani ambayo sio lugha ya direct kwa hao waamini. So Paulo anatumia lugha fulani kuelezea namna alivyowachukulia katika maelekezo yake. Kumbuka, hasemi ninyi ni wa mwilini kwa asili, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini. So kwa maneno mengine, Wakorintho ni watu wa rohoni kwa asili, Lakini katika maisha yao wameishi kama watu wa mwilini. Tutayaona pale Wakorintho. Tukienda Wakorintho tutaona hii statement iko Wakorintho wa kwanza 3. Wakorintho wa kwanza, waraka wa Paulo kwa Wakorintho ule wa kwanza 3:1 anasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. So Paulo alitumia lugha ya masiwa, manake yani alitumia lugha ya masiwa kueleza hawa jamaa. Alitumia lugha ambayo haikuwa direct kwa sababu ya namna walivyokuwa, kwa sababu ya namna walivyokuwa naelewa, namna walivyokuwa naenenda. So Paulo anasema kwamba hakusema nao kama watu wa rohoni, si kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini. So kwa maneno mengine, Wakorintho ni watu wa rohoni kwa asili, lakini katika maisha yao wameishi kama watu wa mwilini. Wakorintho walikuwa wameishi kama watu wa mwilini, walikuwa wameishi kama watu wa tabia ya mwilini. Watu wa tabia ya mwilini maanake wale ambao hawana Roho Mtakatifu, hawachakaliwa, hawajasaliwa na Roho, hawachaunganishwa, bado hawachaamini Injili. So Paulo alizungumza nao kama na watu ambao bado hawachaamini, kwa sababu walikuwa waamini na ni wa rohoni, lakini wakawa wanaenenda kama watu wa mwilini. Na katika haya maandiko Paulo anatafsiri kwamba watu wa mwilini ni wale ambao hawana Roho Mtakatifu ndani yao, hawajakaliwa na Roho. Sasa kuwa mwamini wa tabia ya mwilini sio kuwa mtu wa asili ya mwilini. Yaani walikuwa hawa wa Korintho ambao Paulo ananena na wao, hao waamini walikuwa wanaika tabia ya mwilini, lakini wenyewe hawakuwa watu wa asili ya mwilini, hawakuwa watu wa asili ya mwilini, lakini walikopi, wakawa wanaenenda kama wanaenenda kwa mwenendo usiofaa, wanaenenda kama watu ambao bado hawajapokea Roho. Walikuwa wamefika mahali yani wanakosa kujielewa kwamba hawa ni waamini na wana Roho Mtakatifu ndani yao, wanahitaji kuenenda kama Roho anavyowajalia. So hiyo tabia ni kinyume, hiyo tabia ni kinyume tu na asili yako. Hiyo tabia inakuwa kinyume na asili yako wewe ambaye ni mwana wa Mungu. So inapaswa ipatilishwe na neno la Mungu ili uenende sawa na asili yako mpya ndani ya Kristo ambayo unayo tayari, utu wako wa ndani. Hiyo tabia inakuwa ni kinyume na asili yako. Hiyo tabia ya mwilini ambayo muamini ama Wakorintho hawa walikuwa wameikopi, walikuwa wanaenenda nayo, ilikuwa ni kinyume na asili yao walioipokea katika ufufuo wa Kristo. Sasa walikuwa wafanye nini? Iliwapasa wapatilishwe, iliwapasa wapatilishwe. Na unapatilishwa aje? Unapatilishwa kwa neno la Mungu, unapatilishwa kwa neno la Mungu, si kwamba unaombewa ati uombewe tabia mbaya itoke. Unasikianga wakati mwingine maombi inafanyika kwamba tunakemea roho ya usherati, tunakemea roho ya kiburi. Ni mambo umesikia kabisa. Kulingana na nyaraka situfundishi hivyo. Kwa hiyo tukianza kuombea nasema tunakemea hii roho ya usherati, roho ya uchoyo, tunakemea roho ya masengenyo. Nafikiri hivi vitu wanavisikia leo na vinatajwa sana. So ukianza kusema kwamba unakemea hivyo kwa maombi, hautakuwa unamsaidia muhusika ule, na hapo hakuna msaada kabisa. Maana hata ukaombewa ukapingirika, hiyo tabia iondoki kwa kuombewa. Hiyo tabia Inatiishwa katika neno, inaokopa kitu kimoja ambalo ni neno. Na hiyo tabia ambayo, hiyo tabia huwa haikui katika roho ya mwanadamu. Hiyo tabia inakuwa katika nia ambayo ni ndani ya nafsi. Sasa nia ambayo ni nafsi inafanywa upya. Ndio Paulo anasema katika Warumi 12:2. Mtu katika roho hana tabia mbaya ama ana tabia isiyostahili. Tabia ya mtu katika roho, roho imesaliwa upya, lakini nia haisaliwi upya. Nia inafanywa upya kwa kupitia neno la Mungu. So nia umeachiwa wewe ujitoe ili ufunzwe neno la kweli, ukae katika mkao wa kujifundisha. Paulo anasema mfanye upya nia zenu. Hautafanya upya nia yako kwa kuombewa. Watu wanapenda shortcuts. Mtu anapenda shortcuts, hataki kukaa ajifunze, hataki kutoa muda wake atafute mafundisho yaliyo sahihi, lakini anataka atafute mhubiri amuombee, atafute nabii akusikia amfanyie ukombozi ama deliverance. Unasikia naambia mhubiri kwamba mimi nina tabia fulani inanisumbua, nilikuwa naomba unifanyie ukombozi. Nina tabia fulani inanitesa, nilikuwa naomba unifanyie ukombozi. Sasa ndio inayepelekea wahubiri wanaanza kufanyia watu kitu kinaitwa dedication, sijui na nini na nini. Lakini wahubiri hao wakijua kweli, watawaambia tatizo lako aliko kwamba nikuombee. Tatizo lako liko kwa wewe, unahitaji kujitoa katika kufundishwa. Ukae chini ufundishwe. Utakapofundishwa na hiyo kweli ya Kristo iingia ndani yako na ukubali hii kweli, ukubali kusema na nia yako kwamba naitiisha katika hii kweli, basi neno la Mungu litakufanya upya nia yako, alafu utafika mahali utafikiri kama Kristo, utaanza kutembea na kutenda sawa kama na Kristo. Maanake ufahamu wa Kristo utaanza kudhihirika ndani yako. Nia iliyo ndani ya Kristo ni nia ambayo sasa itatokea ndani yako. Maana muamini anafika mahali anakuwa na nia kama ya Kristo. Nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo, hiyo ndiyo nia inakuwa ndani ya muamini. Na inakuwa ndani ya muamini kwa yeye kuwa anajifunza. Hakuna mtu alianza akiwa perfect. Haleluya. Hakuna mtu anaanza akiwa ni perfect. Hata wahubiri wengi ukisikiza walichoanza nacho, mbele unakuta kwamba walikuja wakabatilisha. Alianza katika ufahamu mchache, alianza katika kujifunza, alianza katika vitu ambavyo hata yeye mwenyewe akivisikiliza, akikumbuka, anasema kweli. For example, saa hii ukiangalia notebook zote ambazo umeandika zenye ulianza wakati ulianza wokovu, wakati uliokokea, mambo uliofunzwa ya kwanza, ukiyalinganisha na saa hii utaona ni tofauti kubwa. Na kama ungeliandika ungeelewa, lakini kwa sababu uliandika, ukiangalia ndani unasema haya kweli, haya yanadhihirisha vile ambavyo nilikuwa bado sielewi, nilikuwa bado sijijui. So at more uliendelea kujitiisha katika neno na kutoa. Ndio sababu mtu ambaye anatoa muda wake ili akae katika fundisho lililo sahihi, huyo mtu anakuwa kwa haraka kuliko mtu ambaye anakaa mbali, anangojea siku ya moja ya Jumapili ndiyo aje. Na Jumapili yenyewe akija pia anataka ibada ishe haraka aende. Huyo nia yake kufanywa upya itakuwa ni shida. Hausaliwi mara ya pili leo alafu nia yako inakuwa imefanywa upya. Unasaliwa mara ya pili, kufanywa upya katika nia is a process. Ni process. Na hiyo process inakutai wewe, haimtai Mungu. Hiyo process wewe ndio utajitoa. Wewe ndio hautakuwa mfifu wa kulipokea neno. Utajitoa ili uendelee kupokea neno, uendelee kufunzwa mpaka ufike mahali. Ndio maandiko yaseme kwamba tunahitaji tufikie cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Maanake hauanzi pale juu.
Unaanzia pale chini kwa kujifunza. Ni kama mtoto mdogo akianza kutembea. Akianza kutembea, atatembea kwanza anaanza kusimamia kwa vitu. Anakuja kuja, anakuja kuja, anaanza kusimamia wapi? Baada ya kusimamia kwa vitu, anaanza kuchukua hatua mwenyewe, kujisimama hivyo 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 mpaka atakapofika mahali asimame mwenyewe. Haleluya!
Amina.
Anafika mahali sasa anaweza akasimama mwenyewe na akatembea akaenda mbele. Maanake uanzi juu, unaanza chini, unaanza kwa kujifunza, unaanza kujifunza, kuweka bidii, kujitoa mpaka unafika mahali unaanza kufikiri sawasawa na Kristo. Unakuwa na nia ya Kristo ndani yako. So nia imeachiwa muamini, nia imeachiwa mtu ili akae kujifunza, ajitoe muda wake vizuri vilivyo, asiwe mfifu, asiwe mfifu wa kujifunza, atafute kweli yote ili hiyo kweli sasa ipate nafasi ndani yake. Ikishapata nafasi katika nia, huyu mtu atajikuta kwamba tabia alizokuwa nazo ambazo si njema, tabia ambazo zilikuwa asienendi sawa na asili yake, hizo tabia pasipo yeye kustruggle, pasipo yeye kung'ang'ana kusiacha, atimo anaendelea kujitiisha katika neno la kweli la Mungu. Hivyo ndivyo hizo tabia za mwilini zinaanza kutoweka ndani yake, zinaanza kutondoka. Maanake wewe hautili na matawi, bali unatili na mti wake. Ukitili na matawi ukasema nataka kung'ang'ana niache kitu fulani, nataka niombewe, nataka kuenda kwa maombi ya kuomba na kufunga mpaka nishinde hii roho inanisumbua, wewe utakuwa unafanya juhudi zako, na hivyo ndivyo utakavyofika mahali uache, alafu tena utarudi kufanya. Si kama unanipata? Utaacha, unaweza ukafunga kweli, maana kufunga kutakusaidia kujitiisha katika neno la Mungu. Nesa, maana ukifunga pasipo hilo neno, unafaa ufunge lakini uwe katika neno. Neno kani? Katika kweli yote ya Kristo. Lakini ati nataka kufunga na kuomba, watu wanapenda kuita kufunga na kuomba. Unajua hata ukienda kwa maandiko huwa haizungumzii kufunga na kuomba. Inahitaji iwe kwamba mitume walipokuwa katika kufunga, mitume walikuwa, for example, kama mmekusanyika hapa na mnaomba kwa ajili ya jambo fulani, mnaomba kwa ajili ya jambo fulani na kujifunza. Yaani for example, mmeanza asubuhi, mnastukia imefika jioni, hamjakula chochote. Yaani mnastukia kumbe mmefunga. Yaani mnafika jioni bana, ai jamaa, kuna hata mwenye alisikia njaa. Yaani hata muda wa kwenda kukula sijakuwa nao. Maanake tayari nimekuwa katika kufunga. So maanake nimekuwa katika kwa kile ambacho mimi nilikuwa nahitaji katika maisha yangu. Nilikuwa maybe nahitaji kujitiisha katika neno, niwe na muda mzuri wa kuweza kuomba, muda mzuri wa kujifunza neno la Mungu pasipo interruption. Hallelujah. So tunapata kwamba mwamini anabatilishwa na neno la Mungu ili aenende sawa na asili yake. Anabatilishwa na neno la Mungu, na kubadilishwa na neno la Mungu ni process, unajitoa. Nasema kwamba roho ya mwamini imesaliwa upya. Roho ya mwamini imesaliwa roho, nazungumzia roho. Roho imesaliwa upya, haina shida. Roho anasema kwamba nitatia roho yangu ndani yenu. Maanake roho ya mwamini ni roho ambayo, yani mwamini na roho yake vimeunganishwa pamoja na roho ya Kristo. Wameunganishwa pamoja na Kristo. So roho ya mwamini haina shida. Roho siku zote inapenda mema, roho inapenda kujifunza. Lakini nia ya mtu, kwa sababu imefunzwa miaka mingi vitu vya ajabu, imejaa kila aina ya makorokoro. So nia hii inafanya nini? Inaanza kupinga roho. So nia inataka iwe ya kwanza iongoze mtu. Na nia ikikuongoza wewe, utajikuta kwamba unatenda yaliyo katika nia yako. Utajikuta hayo ndio yanadhihirika katika mwili.
So nia yako inahitaji kutiishwa katika neno. Neno liko wapi? Liko katika roho. Sasa nia yako ikitiishwa katika roho, maanake roho itatangulia, roho itaongoza, na roho ikiongoza, basi nia yako ikafata roho. Sasa udhihirisho huo tutauona katika mwili, maanake nao mwili utakuwa umetiishwa. So tutaona matokeo kwa mwili wako wa nje, na tutaona kweli kabisa unadhihirisha asili yako. Haleluya. So asili inatokea katika roho, haitokei katika nafsi. Nafsi inapishana kabisa, inataka iwe ya kwanza ili itangulie, na inapofanya hivyo siku zote utajikuta kwamba mtu anapingana siku zote, anasumbukana ndani ya moyo wake. Oh, hii tabia inanisumbua, natamani kuiacha. Yaani unasikia kabisa uipendi hiyo tabia. Maanake ndani ya roho hiyo si tabia ya asili yako. So roho ikubaliani na hiyo tabia. Lakini kwa sababu hiyo, lakini nia inakuwa ina nguvu. Kwa sababu nia inakuwa na nguvu. Kwa nini? Ina nguvu ya tabia hii si mbaya, kwa sababu haijatiishwa katika kweli ya Kristo. Ikitiishwa katika kweli ya Kristo, unakuta for example nia inafika mahali inakoma. Inakukomea kabisa, haitaki mambo ya neno kabisa. Sitaki hii maneno. Ndio unasikia watu wengi nia zao kuna shida. Nia imetangulia. Anaketi hapa lakini analala. Huku lala si bure. Analala kwa sababu nia imekoma. Hataki kusikia haya maneno ya uzima. Hataki, maana haya maneno ya uzima itaifungua, itaifanya iwe upya, itaanza kuwa renewed. Itaanza yale makorokoro itaanza kuondoka ndani. Maana kweli ikiingia na ukubali hiyo kweli, makorokoro inaponyoka ndani. Haya makorokoro inakaa kama ni mashetani, yani maroho yanakaa ndani yako, inapinga kweli isiingie ndani yako. Sasa ikikubali, maanake ikatiishwa automatically, sasa roho ita take control na nia yako itaanza kuambatana sawasawa na neno la Mungu. So ndani ya Kristo ambayo ambayo unao tayari utu wako wa ndani. So tuna asili yetu tayari, asili yetu tunayo ndani ya Kristo, ndani yetu. Asili yetu tayari tunao, mwamini ana asili ya Mungu ndani yake. Si kwamba anaomba asili ije, anayo. So kila anahitaji nia yake ifanye upya ili achukue tabia ya asili yake na ianze kudhihirika. Tabia inabatilika lakini asili haibatiliki. Tabia ndiyo inayobatilika lakini asili haibatiliki. Sasa unaposikia mtu ukisikia kwamba mtu anabatilika ama ukisikia mtu anaweza kubatilika, si kwa namna ya asili. Asili haiwezi batilika, asili ni ile ile. Kama Mungu asivyobatilika, asili haiwezi batilika. Lakini unaposema mtu anaweza kubatilika, unafaa uzungumze kwa namna ya asili. Kwa asili anaweza kuwa kabisa alikuwa ameingia katika asili yake ya rohoni, asili aliyoipokea katika ufufuo wa Kristo, lakini tena akafika mahali akaachana na kweli ya Kristo, akakaa mbali sana na akarudia asili ya mtu kama wa mwilini. Maana yake tunaposema mtu anaweza kubatilika ni kwa namna ya nia, lakini tukija katika roho, basi mtu hawezi batilika kwa namna ya roho. Asili haibatiliki. Kama alivyo Mungu, yani kama alivyo Kristo, hivyo ndivyo nasi tulivyo. Tumechukua asili yake. Maisha ya Mungu yako ndani yetu. Roho yake inakaa ndani ya roho wewe, ndani yako. Roho ya Kristo inakaa ndani ya roho ya mtu ambaye ni mtu. Sasa nafsi inafanywa nini? Inafanywa upya, inafaa ipatilishwe. So tukisema kwamba mtu anaweza kupatilika, ufai kuwa unazungumza kwa namna ya rohoni, unafaa uzungumze kwa namna ya asili yake, kwamba Paulo anasema wafanywe upya katika asili. Unaweza patilika utoke katika asili, yani utoke katika tabia na mwenendo ambao haukufananii, tabia na mwenendo ambao si wa asili yako, ili sasa uachane nao urudi katika mwenendo na tabia asili yako. Maana so nimesema tabia inapatilika, lakini asili haipatiliki vyovyote. Asili haipatiliki kwa vyovyote, au matendo haiwezi patilisha asili ya mtu. Matendo ni kwa namna ya nafsi ama ya nia. Hivyo Paulo anawafundisha Wakorintho aliyowaita watakatifu.
Paulo anawafundisha wa Korintho. Maana ukisoma 1 Corinthians chapter 3 mahali tumesoma, ukiendelea mbele, anafika mahali anasema kwamba kwenu kuna vitina nini. Hebu nisome kidogo. Nisome, inasema hivi, namba 2. Naliwanywesha masiwa, sikuwalisha chakula. Anaposema niliwanywesha masiwa, sikuwalisha chakula, anamaanisha kwamba semi alizotumia, lugha alizotumia kwao asikuwa lugha za watu wakomavu ambazo ziko direct. Yaani hakuzungumza kwa ufahamu wote. Ilibidi ajisuilie kuzungumza. For example, mfano, kuna watu kaenda ukasimama kwa kusanyiko lao ukawaambia kwamba kunywa pombe si dhambi. Wewe unaelewa kitakachotokea pale. Hata wanaweza kupika na viti. Hata wanaweza kuambia pastor, malizia tu hapo, usiendelee tena, tutakuita wakati mwingine. Sasa inabidi uongee na wao na lugha ambayo inawafaa wao ili wapate pole pole kukuja kuja. Lakini ukaenda ukazungumza, for example, ninasema nini? Tukikaa wasee kabisa, wasee wa neema wakikaa mahali, wana wa nuru, wana wa ufalme, wanakonga vitu vya juu juu, si kama unanipata, wanakonga ufahamu kabisa wa juu. Lakini ukienda ukakutana na mtu ambaye bado hawezi akafikia katika huo ufahamu, ukakonga naye huo ufahamu, basi hautakuwa unamsaidia. Zaidi ya yote atakuwa amechanganyikiwa kabisa. Ndio sababu saa hii naweza sema kwamba ukaenda kwa kanisa ambalo watu hawaelewi haya masuala ya neema, mahali bado wanalia na kujitunisha na kukaakaa wakitubu na kuomba rehema, itakubidi kwamba uanze nyuma zaidi, uanze kabisa kuwaleta vile Kristo anavyowapenda hivyo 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 mpaka waone pendo la Kristo at least lianza kuumbika ndani yao. Mpaka Kristo aumbike kabisa na pendo lake, maana liumbike ndani yao. Ndio sasa pole pole utakuwa unakonga vitu, utakuwa unakonga vitu, ndio mpaka wafike mahali kabisa wasimame, waweze kuwa sasa wanaweza kusimama na wanaweza kutangaza hizi habari. So Paulo anaposema kwamba naliwanywesha masiwa sikuwalisha chakula, manake Luka, manake yani Luka ambazo alitumia namna alivyotumia kuwafundisha, Luka zile alizozitumia kuwafundisha zilikuwa ni lugha za ishara, zilikuwa ni lugha za misemo. Tunaona hapa anataja masiwa. So unafaa uelewe masiwa manake nini. So ilibidi azungumze lugha ambazo ni finyu. Ni kama tu Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, Yesu alikuwa limitation, alilimitiwa na wanafunzi. Alisema nina mengi sana kueleza, lakini hamwezi kuyapokea kwa sasa. So unakuta ilikuwa ni ngumu kumwelewa Yesu. Ndio sababu ukisoma vitabu Injili nne, ukisoma Injili nne, lugha ambazo Yesu ametumia sio lugha ambazo ziko direct. Muda mwingi Yesu ametumia mithali, ametumia lugha za ishara. Yaani maana akijaribu kuongea, for example, na mahali Yesu anasema Lazaro analala. Haya jamaa hata hawamuelewi kabisa. Mpaka Yesu aliposema basi amekufa, ndio wakakubaliana naye, kumbe sasa wameelewa. Maana ilibidi alijifinya kabisa namna, yani kutembea na watu kama hao kuwafundisha kweli si rahisi. Ilimlazimu Yesu aondoke ili Roho aje apate kuwafunulia ama kuwafundisha akiwa ndani. Maandiko yanaposema hakuna atakayefundisha jirani yake lile suala la Jumapili, maanake hiyo sheria ni Roho Mtakatifu ndani ya mioyo ya wanadamu. Roho ndiye anayetufundisha sisi. Wewe unaweza hubiri Injili lakini bila Roho kuwa convict hao watu, bila Roho kuwafuta kwa hiyo Injili, utafanya tu kazi bure. Kazi yetu tunazungumza haya maneno, lakini Roho anachukua nafasi katika mioyo yao. Roho anawafuta, anawafanya waone kwamba kabisa wanataka, wanahitaji msaada, wanahitaji uzima.
Hiyo sheria ni Roho Mtakatifu, sheria wa Roho wa uzima anakaa ndani ya watu. Maanake wale ambao wachaamini, injili inapohubiriwa, Roho Mtakatifu ndiye anafanya kazi ndani yao. So kazi kubwa haifanywi na mhubiri, kazi kubwa inafanya na Roho katika mioyo yao. Maanake tunafundishwa kutokea ndani. Unasoma maandiko, Roho anakufundisha kutokea ndani. Roho anakufundisha vile Mungu alivyo, anakujulisha. Unaposoma maandiko anakufundisha. For example, mambo haya nayokuhubiria, Roho Mtakatifu asipokusaidia unielewe, utapakia kuuliza mchungaji anasema nini? Amefika huku na hata kwenye ameanzia hata mpaka simuelewi kabisa. Lakini ninaposema haya maneno, maanake mimi ninaposema haya maneno, Roho Mtakatifu, sheria ya Roho wa uzima ndani yako inaanza kuleta, inaanza kukufunulia ndani, inaanza kukusaidia uelewe. Wale ambao wachaamini, injili inahubiriwa, injili inapohubiriwa, Roho Mtakatifu anachukua nafasi katika mioyo yao, anawaambia hii ndiyo kweli, mnahitaji uzima, mnahitaji ukweli, lakini bila Roho Mtakatifu tutakonga mwamba. Ni kama unakonga ngumi kwa ukuta, ni kama unapiga ngumi kwa hewa, kwa sababu sasa watakuwa wanabaki kukuangalia. Maanake Roho Mtakatifu ilibidi kwamba Yesu aondoke, maana Yesu alikuwa nje ya wanafunzi wake. Ilibidi aondoke ili sasa Roho ache ndani ya mioyo yao. Huyu Roho sasa aanze kuwafundisha kutokea ndani, aanze kuwapa ndio sababu Paulo anaitwa nani? Petero anaposema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anasema nini Yesu? Damu na nyama sizo zilizokufunulia, bali ni Baba yangu. Maanake alifunuliwa kutokea wapi? Ndani. Kwa sababu Petero ametembea nao wanafunzi wengine wote. Yesu hajasimama mahali akawaambia kwamba mimi ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hajamwambia chochote. Lakini anafika mahali anasema mimi ni watu, wanasema mimi ni nani? Na nyinyi mnasemaje? Maanake Roho Mtakatifu akamchalia nani? Akamchalia Petero, akamuona kabisa. Petero aliona katika ufufuo wa Kristo. Petero aliona katika ufufuo wa Kristo. Akapewa kabisa jinsi ilivyo, na akamwona Yesu sio mtu wa kawaida. Maana wengi walimtambua Yesu kwa mwana wa seremala, walimtambua kama nabii yule, walimtambua kama sijui nani. Lakini sasa Roho Mtakatifu akamjulisha Petero kwamba huyu Yesu si wa kawaida. Ndio sababu tukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, vile kinavyomuelezea Yesu ni tofauti vile Yesu alivyokuwa katika taifa la Israeli akitembea katika mwili huu. Ni vitu viwili tofauti. So Roho anasaidia kufanya kazi ndani ya mioyo yetu. Unapofundishwa unahitaji Roho afanye kazi. So muamini tayari ana Roho Mtakatifu. Ni aruhusu Roho Mtakatifu amfundishe kutokea ndani. Neno linapohubiriwa akusaidie kusikia kutoka ndani katika kilindi cha Roho. So tumesema kwamba Paulo anasema kwamba namba 2 naliwanywesha maziwa. Yaani ile njia, ile namna maziwa, maana namna alivyosema na wao ndio anaita maziwa. Naliwanywesha maziwa, namna alivyozungumza na wao. Maana ilibidi atumie katika lugha ambayo ni finyu ili apate kuwasaidia hao jamaa wanyanyuke mahali walipo. Sasa anasema niliwanywesha maziwa usiku wa sisi sikufanya nini? Niliwanywesha, sema naliwanywesha maziwa sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Unasikia? Kwa kuwa mlikuwa hamjafanya nini? Hamjakiweza. Manake yani lugha ambayo nimetumia ni ufahamu, nikikonga vitu vya juu, nikiongea na nyinyi kwa ujasiri wote. Nyinyi naona hamtanielewa ninyi. Hamtafahamu chochote. So nitafanya nini? Hamjakiweza. So anatumia ni kama Musa. Musa amehubiri injili kabisa. Lakini lugha ambayo Musa alitumia, Musa akijaribu kuongea lugha za rohoni, yani kutumia ufahamu wa kweli, unakuta kwamba hawa jamaa wanabaki kuwa hawamuelewi kabisa.
Musa anawafundisha kabisa ufufuo wa Kristo. Musa anawafundisha incarnation, Yesu katika mwili vile atakavyokuwa mpaka atakufa, atazikwa, atafufuka. Bwana jamaa wanabaki kabisa hawamuelewi chochote. Mtu wa asili kuelewa mambo ya rohoni ni ngumu. So hao wakachagua kwamba afadhali waenende kwa namna ya mwilini, lakini si hali ya roho. Kwa sababu ikabidi Musa ule utaji, nasema utaji ulikuwa juu ya Musa. Maanake namna alivyozungumza nao jamaa, ilibidi azungumza nao katika hali ambayo watamuelewa. Maana akijaribu kuongea lugha ambazo ni za ufahamu wa